Vitu vingi vizuri vimefichwa ndani ya watu dhaifu sana. Vitu vingi vizuri vimefichwa ndani ya watu dhaifu sana. Weka full stop kubwa. Tumekuwa na watu wengi wanaoshangaa. Unamwona mchungaji aliyekuwa maarufu, unasikia amekamatwa, amefumaniwa, unasema Mungu wangu, kimetokea nini huyu mchungaji amefanya hivi? Unasikia mtu uliokuwa unamwona ni wa maana, wa viwango, ulikuwa unamheshimu, unasema Mungu wangu, huyu mtu kwa kweli. Hey, lakini unashangaa alivyokamatwa kwenye ujinga. Mpaka unasema haiwezi kuwa yeye. Kwenye hii mitandao ya kijamii kuna video unakuta zinavuja, unaweza mpaka kujiulize, huyu hii video inachukuliwaje, yeye alikuwa wapi? Ngoja nataka leo nikupe siri. Vitu vizuri vimefichwa ndani ya watu wanyonge na dhaifu sana. Yaani ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu huvitumia vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Wakati mwingine wale wasiojua kufafanua Biblia, Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, mimi mtumishi wa Bwana sijawahi kuona kama watu wanajua kufafanua Biblia, lakini watu wanamsikiliza. Sasa wanamsikiliza nini? Ndivyo Mungu alivyo. Anawatumia wasiojua kufafanua maandiko. Anajua kuwatumia wasiojua hata kunena kwa lugha vizuri. Mnanisikia ninachowaambia? Mungu anawatumia watu wanyonge. Okay, naomba nirudie tena. Vitu vizuri vya thamani sana vimefichwa ndani ya watu dhaifu sana. Naomba unielewe kwa herufi kubwa. I will show you from Genesis. Hebu fikiria, mwanadamu wa kwanza kuumbwa alishawishiwa na Eva akala tunda ambalo Mungu amemwambia usile. Lakini bado Mungu alikuwa amekusudia kupitia yeye dunia ijae. Okay, Mungu aliamua kumtumia kahaba kukomboa wapelelezi waliotumwa na Musa. Mungu aliamua kumtumia Daudi ambaye alilala na mke wa mtu. Anakuja na tubu, analia, Mungu anamwambia nimekusamehe. Wakati Mungu ananipa ujumbe huu, ananiambia ujumbe huu ni kwa ajili ya watu waliokosea sana, walioharibu sana, ambao hawaoni namna wanavyoweza kufanya ili kurudi kwenye nafasi zao. Na Mungu akasema waambie watu hawa, Mungu anatumia watu dhaifu sana, watu waliokosea sana, watu wenye madhaifu mengi sana, ndio Mungu anaowatumia. In fact ya kwamba umekosea mara moja. Unajua kuna watu wananisikiliza aidha kwa njia ya YouTube au hapa tulipo. Inawezekana umefanya hata kadhambi fulani kwa siri. Unawaza hivi, mtu wa aina kama hii Mungu anaweza kumtumia tena? Nimesikia Mungu anasema niwaambie, Mungu anaweza kumtumia hata anayeoza. Rabakata rabakata. Hata anayeoza na ameanza kutoa harufu na funza, Mungu anaweza akatumia zile funza iwe ni mbolea, ikaotesha mahindi na watu wakala. In fact ya kwamba ameoza tayari itachukuliwa kama mbolea. Mbegu ya muhindi itapandwa, itaota. Alafu atakuja mtakatifu mmoja atakula na atapata vitamini, atapata na madini mbalimbali. Lakini mtu mmoja ambaye alikosea mahali, aliharibikiwa mahali, mama yako hajui, baba yako hajui, kaka hajui, hakuna anayefahamu. Lakini in fact ya kwamba tumejitambua kuwa wewe ni dhaifu, wewe ni mnyonge, amini neno hili ninalokuambia, Mungu anatumia watu wanyonge sana. Alafu haina maana, ngoja nikupe guarantee, shetani atatumia sumaku ya dhambi kukurudisha nyuma na kukosesha haki zako kwa Mungu. Lakini nataka nikwambie jambo hili, dhambi yako ya jana imesamehewa, dhambi yako ya leo imesamehewa, na dhambi ya kesho imesamehewa. Do you know why? Kwa nini uko na guarantee ya msamaha wa jana, leo na kesho? Kwa sababu tunakosea kwa mawazo, tunakosea kwa kufikiri, tunakosea kwa kutenda, tunakosea kwa kila namna. So damu ya Yesu inakugaranti wewe leo, kesho na hata milele. Na ndio maana kuna namna fulani unaweza ukatenda dhambi na zikakuingiza kwenye magonjwa fulani. Ukielewa hiki ninachokuambia kwamba Mungu anatumia wanyonge, unasema ni kweli, kwa mganga nilienda mwenyewe, lakini nimeshakataa nguvu za uganga, nimeamua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unashangaa kuanzia hapo vitu vinaanza kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha yeyote. Mungu anatumia vilivyo vinyonge. Mungu anatumia vilivyo dhaifu. Mungu anatumia vile visivyofaa. Listen, watu wa Mungu, inawezekana hata mtu mmoja uko hapa, wewe ni mchungaji, unasema mimi kwenye kufafanua maandiko, wewe mimi sijui vizuri. Mungu anaweza sikupe kipawa cha kufafanua maandiko vizuri, lakini akakupa kipawa cha miujiza. Yaani utakuwa unaweka tu mikono juu ya wagonjwa wanapokea afya. Alafu utawaambia neno moja tu, linda utakatifu. Wakilinda utakatifu mbinguni wanaenda. Haleluya. Inawezekana usijue kuhubiri, usijue kuombea wagonjwa akapona, lakini Ukajua kufanya biashara, kwa biashara hizo ukajua kutoa hela. Injili kahubiriwa kwenye televisheni, injili kahubiriwa kwenye redio. Mungu anatumia vitu vilivyo vinyonge, vitu vilivyo dhaifu, vitu visivyofaa, Mungu anavitumia. Mimi nataka uwe na uhakika na jambo hili tu kwamba Mungu anatumia vinyonge na vidhaifu. Hivi mmenielewa? Mmenielewa? Yaani vitu vya thamani vimefichwa ndani ya watu wanyonge na watu wadhaifu. Na ndio maana shetani atajaribu kila anavyoweza kuimpozi magonjwa, kuimpozi kila aina ya vita anayoweza ili kurasimisha ule udhaifu kwenye maisha ya mtu. Kwa ukiona kila mahali ulipo dhaifu, ulipo mnyonge, we mwambie tu Mungu, kupitia udhaifu huu mimi nitakuwa mtu mkuu. Kupitia udhaifu, maana Mungu ni utoshelevu wa maisha yetu. Haujakutana na wasiojua kuvaa. Ndio maana mimi nikiona hata sijavaa vizuri sana nasema Mungu, unaweza ukatumia udhaifu wangu wa kutokujua kuvaa. Yuko msanii mmoja ameongea kitu kimoja cha ajabu sana. Si msanii hata aliyeokoka, ni msanii tu wa dunia. Akasema hivi, watu wananicheka mimi kwamba mimi ni mjinga, lakini hawajui kwamba ujinga wangu ndio unaoniingizia hela. Mnanisikia ninachokisema? Ni mtu ambaye sasa hivi anakuwa ni maarufu kwa kasi sana. Watu wanamcheka kwa sababu ya namna anavyovaa, amevaa mashati sijui nini. Yuko tu, kuna namna ambavyo yuko kama rafrafu namna fulani hivi. Sasa akasema, wakamwambia, we ndugu, mbona unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi? Akasema hivi, siri ambayo watu hawajui, huu wanaoita ni ujinga ndio unaoniingizia mimi hela. Ni kupitia huu wanaoona ni ujinga ndio unaoingiza hela. Do you know kwamba wale unaowadharau, unaoona wana mapungufu sana, kwenye yale mapungufu ndio yanayowaingizia hela? Yaani kwenye yale mambo au yale maeneo ambayo yanaonekana ni madogo, hayastahili, hayafai, yaani ndio yale yale ambayo Mungu anayatumia, anageuza Mungu kwa namna anavyojua yeye mwenyewe kutengeneza ubora katikati ya madhaifu. Ndio maana Mungu huwa anaitwa El Shaddai, yani mtoshelevu. Kwa Mungu ni fundi wa kutosheleza mahali ambapo wewe haustahili. Kama mnanielewa amina. So mahali pale ambapo wewe hujastahili, ujue ndio nafasi ya Mungu kukutosheleza. Lielewe hilo, nasimama nalo.
Nitaimba, haleluya asubuhi.
Nitaimba,
Nitaimba, haleluya mchana.
Nitaimba,
Nitaimba, haleluya jioni.
Haleluya,
Haleluya na hata
mimi nitaimba,
Nitaimba, haleluya asubuhi.
Nitaimba mimi, Ewakabahandalaba.
Nitaimba, haleluya mchana.
Nitaimba.